E bana, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans yametakata kweli kweli kwa matokeo mazuri, matokeo rafiki baada ya dakika 90 kutamatika. Nani alimkatia Young Africans tamaa? Nani alisema Young Africans atoboi? Bwana, kila mtu anatakiwa kutamba kwenye uwanja wake na ndio maana kale kajimbo kao kikasikia, unajua kabisa hapa kuna wananchi. Yanga akishindaga bwana ama akipata matokeo mazuri, ule wimbo wao unaimbaga, wambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, uambie sisi ndo Yanga, watoto wa jangwa, uambie sisi ndo Yanga, oh Afrika,
Ndo Yanga, oh Afrika, ndo Yanga watoto wa Jangwani, ndo Yanga, oh Afrika, Yanga watoto wa Jangwani, ndo Yanga, oh Afrika, Yanga watoto wa Jangwani.
Yanga, watoto wa jangwa, uambie sisi Yanga, Yanga, watoto wa jangwa, au ndo Yanga Afrika.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Bwana Young Africans Steven Mapunda bwana wamepata matokeo mazuri, matokeo rafiki ya kuhakikisha kwamba bado anakuwa na matumaini kibao na bado ana nafasi kubwa ya kutinga hatua ya robo fainali, na hapa wamekwenda pia kukata kilimilimi kama sikingebe kile cha watu ambao walikuwa wanasema hawawezi kupata alama moja.
Mo. Of course, of course.
Sasa Young Africans kama bigi la Newcastle wanauliza kiko wapi?
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Usikatie Young Africans tamaa.
Nakubaliana na wewe kabisa.
Kuna timu kwenye nchi za kuzikatia tamaa, lakini sio Young Africans hii ambayo imejipata.
Lakini
Young Africans akina Pedro, Young Africans akina Allan Okello, Young Africans akina Pacome Peodoh, Young Africans akina Djigui Diarra, Laurindo Depu.
ndio hivyo. Ukweli kabisa. Kabisa. Laurindo de
Ah, kaka.
Damaro Camara.
Ayo wewe.
Duke Abuya.
Bwana
Max Mpia Nzengeli.
zili
Bwana usipomtaja huyu mimi nitaumia.
nani? Ibrahim Baka.
Ibrahim Baka. Sawa. Tuendelee.
Bwana, nikukumbushe tu ya kwamba nguvu kubwa pia tunaipata kutokea hapa Helabet. Ni kampuni nzuri ya kubashiri ambayo inakupatia bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania unapojisajili kwenye promo code yako bwana, utaandika neno Salamba kwa herufi kubwa. Inakuwa tiketi ya wewe kupata hela, bonus, fedha, umate umate, unaweza kuita vyovyote vile, ambayo inaweza kukuhakikishia siku yako inakwenda vizuri kweli kweli. Lakini kama kwenye promo code yako bwana haujaandika neno Salamba, huenda usipate pesa hizo. Hivyo ndivyo ambavyo Helabet anakuambia. Odds zetu, mkeka wa kwako, lakini pia ushindi unabaki kuwa mikononi mwako. Steven Mapunda, Young Africans,
Yaani huko hakuna janja janja.
wajanja wanaokota.
Basi.
So wanaoshirikiana na Jamvika na Salamba bwana. Jamvika na Salamba haina janja janja, wajanja wanaokota.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Kibabe babe zaidi hiyo utapangwa.
Usipojipanga Januari ndio hiyo ishaisha.
Januari ndio hiyo ishaisha.
Haya bwana.
We Steven Mapunda, umeona Young Africans wanavyofanya kimya kimya, wanatengeneza mambo yanakwenda vizuri.
Mimi naona.
Sasa wewe kuwa kama timu nyingine hizi ambazo kila msimu ukianza unasema mwaka wangu anapata uzuri, mwisho mwa msimu unasema ni balaa, tajipanga mwakani.
Kabisa. Ni balaa. Inakuwa balaa kabisa. I say.
Ikifika mwakani mwezi wa kwanza Januari unasema mwaka wangu, mwisho wa msimu unasema nitajipanga mwakani.
Kabisa kabisa. Mwakani.
Ni balaa, ni balaa, ni balaa.
Ni balaa, ni balaa, ni moto.
Ni moto. Bwana Steven Mapunda, zimekuwa 90 dakika za namna gani kwa Young Africans na wageni wa mchezo kwa maana ya National Al Ahly kutokea pale Misri?
Kwanza kabisa pongezi nyingi zitakwenda kwenye benchi la ufundi la Young African kwa sababu namna walivyoingia kwenye mchezo huu, waliingia kwa discipline ya hali ya juu, waliweza kuwaheshimu Al Ahly, walitambua ukubwa waliokuwa nao, lakini pia walitambua pia aina ya wachezaji ambao wanatumikia katika National Ahly ni wachezaji ambao wana profile kubwa, lakini pia wana maamuzi makubwa.
Okay. Ndio. Very sure, very sure. Kabisa. Kabisa. Very sure. Yes.
Na wote tunakubaliana kwamba mchezo wa kwanza ambao Young African walipoteza kule away, walicheza vizuri mno, lakini makosa machache ambayo walikuwa wameyafanya yaliweza kuwagharimu.
Ndio. Yeah. Sawa. Yeah.
Ukiangalia mchezo uliomalizika wakiwa kule Alexandria walifungwa goli 2, lakini makosa ambayo waliyafanya ya wazi ni makosa 4.
Manne, okay.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Lakini katika makosa 4, makosa mawili waliadhibiwa. Kosa la kwanza ni kosa lile la kumwacha mchezaji kupiga cross kuelekea kwa Diarra. Diarra akaenda akaucheza mpira, kama unakumbuka, alislide akaenda akaucheza mpira mbele ya Trezeguet, akawa salama.
Yes.
Kosa la pili ambalo lilifanywa na Mudathiri ambaye aliingia kipindi cha pili. Kosa la kwanza alifanya wakaadhibiwa. Kosa la pili akafanya alafu mpira ukatoka nje, ulipigwa kevu ukatoka nje.
Sawa.
Lakini ukiangalia the whole situation ya mchezo, Yanga walicheza vizuri sana. Kwa hiyo sasa tafsiri yake ni nini? Kwamba unapocheza na mtu mkubwa ukicommit makosa manne dhidi ya mtu mkubwa, yawezekana manne akakuadhibu au akakuadhibu mawili au akakuadhibu moja akapata faida, kwa sababu hata kama Al Ahly angeweza kufunga goli moja, Yanga hakupata goli, kwa hiyo maana wangepoteza kwa goli 1-0.
Yes. Akakuadhibu ndio. Moja.
Na ukiangalia ingawaje kwamba ndio mchezo wa pekee ambao Young African waliweza kupata on target nyingi na off target nyingi, yani mipira iliyolenga lango kuwa mingi na mipira ambayo imeelekea langoni lakini ulitoka nje ya lango pia kuwa mingi, ukilinganisha na takwimu zingine katika hatua kama hizo Yanga ambazo waweza kuzifanya.
Sawa.
Kwa hiyo ukiangalia hata katika mchezo wa leo walivyokuwa wameingia, walienda kufanya collection ya makosa yote ambayo walikuwa wameyafanya katika mchezo uliotangulia. Tunaona namna ambavyo mwalimu alivyokuwa amekitengeneza kikosi chake, lakini pia unaona commitment ya mchezaji mmoja mmoja katika kila mtu kutimiza jukumu lake.
Very sure.
Amelitimiza jukumu lake katika hali ya weledi wa hali ya juu, lakini pia katika nidhamu ya hali ya juu.
Kabisa.
Na ndio maana unaona hata aina ya matokeo yalivyo, sio kama vile ambavyo watu wengi walitamani aweze kuwa, ingawaje ilikuwa inawezekana kuwa zaidi ya hivi ilivyokuwa, lakini ukijaribu kupress unakumbuka anacheza na nani, unaamua sasa kuwa kwa umakini zaidi.
Sawa. Yeah. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo naamini kabisa kwa matokeo haya ambayo Yanga ameyapata, maana yake kwamba ameenda kuwaongezea confidence zaidi, wakati huo yeye akiwa hana mashaka sana na waliopo chini yake. Kwa maana gani?
Sawa.
Kwa sababu waliopo chini yake ana deni nao, yaani mmoja atakutana naye nyumbani, mmoja atakutana naye away. Na faida ambalo kuwa naye, anaenda kukutana naye away, alishamalizana naye nyumbani, alipata alama 3. Kwa hiyo kule away anaenda kutafuta alama moja tu apate faida zaidi. Wakati huo anayekutana naye nyumbani alienda nyumbani kwake hakuweza kuadhibiwa, anakuja kucheza naye nyumbani kwake, ana uwanda mpana wa kuweza kumwadhibu. Kama ikiwa huyu ambaye alicheza naye away aliweza kumwadhibu na amekuja nyumbani kwake ameweza kupata matokeo mazuri, kwa nini ashindwe kwa yule ambaye alikwenda away akashindwa kuadhibiwa, aje ashindwe kuja kumwadhibu akiwa hapa nyumbani?
Yeah.
Kwa hiyo unaiona kabisa Young African ni timu ambayo kwa sasa imejipambanua kuweza kufanya vizuri zaidi, na ukiangalia tu hata aina ya wachezaji wake wanatamaniwa na timu ambazo tunaziona hizi ni timu shindani ambazo zinafanya vizuri zaidi. Tunamwona Celestine Ecua ametolewa kwa mkopo, Jessica Bili wenye mkataba kwamba anaweza pia akanunuliwa moja kwa moja.
Yeah.
Umeelewa vizuri hapo?
Sawa, yeah.
Sasa wewe fikiria mpinzani ambaye anashindana na Young African anaona kwamba Young Africa kuna mchezaji ambaye mimi naweza nikamchukua akanisaidia, na Yanga anasema huyu mchezaji kwa mimi kwa kikosi nilichokuwa nacho kwa sasa hapa hana msaada.
Huyu kwa sasa huyu hana msaada, huyu hatumiki, huyu kwangu.
Si umeelewa vizuri hapo?
Anakula mshahara wa bure.
Kabisa kabisa.
Hebu tafuta timu kwanza ukakuze kiwango chako, baadaye utarejea nyumbani.
Ndio. Ndio. Umeona hapo? Kwa hiyo unaona kabisa Yanga anapata faida kubwa zaidi dhidi ya timu ambazo ziko chini yake.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa matokeo haya mimi nadiriki kusema au kujimaliza kwamba Young African anatinga kwenda hatua ya robo fainali.
Okay.
Na kama ikiwa hivyo ambavyo nasema, basi Young African kwenye kumzuia kizingiti cha robo fainali asiende hatua inayofuata ni ngumu zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu aina ya vikosi ambayo kimeanza kutengenezwa kwa sasa ni kikosi ambacho kimekuwa na nguvu kubwa mno.
Yeah.
Aina ya wachezaji wapya ambao wameingia kwenye kikosi ni wachezaji ambao wana nguvu kubwa mno. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba inawezekana ikawa sehemu kubwa zaidi ya kumsaidia Young African kuweza kusonga mbele pasipokuwa na shaka yoyote, pasipokuwa na mambo yote ambayo yanaweza kaleta ugumu zaidi katika kuipambania Yanga kusonga mbele.
Yeyote. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea hapa kupepesa macho na kukupa kile ambacho kimepata kujitokeza kwenye dakika 90 Young Africans Al Ahly. Jina langu naitwa Cisco Steven Mapunda Garincha, mwamba kweli kweli, huyu niko naye hapa. Unakwenda kusikia pia kituo cha mbuzi mzuri ambao unapewa nguvu kubwa na Helabet, lakini pia Bati Quality ni kampuni bora bwana ambayo inafanya wewe uwezeke nyumba yako kwenye bati nzuri yenye warranty mpaka miaka 10. Lakini cha kufurahisha zaidi bwana, bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu. Mikoani pia tunazileta kwa gharama zetu sisi wenyewe, alafu tuna ofa kibao, misumali, usafiri, t-shirt, sijui nini, mambo namna hii kutokea kwetu Bati Quality bwana. Unaweza kupiga pia kupitia nambari ya simu ile ile, haijabadilika bwana, ya kiwandani ambayo wanapita hapo chini au ya 0782 055 044. Hii ni ya kwangu, ukipiga nambia bwana MC Cisco, bila hitaji bati, namba ya simu ndio hiyo ya 0782 055 044. Steven Mapunda, kwa matokeo haya sasa unaipa nafasi Young Africans kutinga hatua ya robo fainali moja kwa moja ama bado tusikilizie michezo miwili iliyosalia?
Naam. Pasi na shaka yoyote, under ceteris paribus, all factor remain constant.
Yes. Yeah.
Young African anatinga kwenda hatua ya robo finali.
Rudia tena kwa herufi kubwa. Na Linga Mfaume alikuwa hajakusikia vizuri ulivyosema. Rudia vizuri kuhusiana na Young Africans baada ya mchezo huu kwenda robo fainali.
Yaani nasema hivi, no doubt, no wasiwasi. Under ceteris paribus, all things remain constant.
Ndio.
Yanga kwenda hatua ya robo finali ni jambo la muda tu.
Ndio.
Yaani kwa staili hii mimi najimaliza kabisa kwamba Young Africa anakwenda robo finali na akitinga kwenda robo finali, kwa sababu nikiangalia timu shindani kwenye magrupu mengine ambayo zinatazamiwa kuweza kutinga hatua ya robo finali, sioni kuwa threat kwa upande wa Young African.
Ndio. Ndio. Yes.
Inawezekana mtu ambaye tishio kwenye mbio hizi za kuelekea mafanikio ya mwisho ni Al Ahly mwenyewe. Kwa hiyo mimi naiona Yanga ikifika mbali zaidi na kuweza kuandika kitu kikubwa zaidi. Na ukiangalia upande wa pili ambaye ni mtani wake wa jadi, inawezekana kwa safari hii atakwenda kuvuliwa nguo zaidi na Young African, na kile kichaka cha 5 year club ranking ile inawezekana kikafyekwa vibaya mno, kwa sababu mpaka sasa hivi unaona mwenendo wa Simba, unaona mwenendo wa Young African.
Yes. Ikafyekelewa mbali. Wa Yanga kabisa kabisa.
Ingawaje kwa sisi watu wa michezo, watu wa mpira, ni kitendo ambacho kinatuhuzunisha zaidi na kinatuumiza zaidi, kwa sababu tulikuwa tunategemea Simba aweze kukusanya alama za kutosha, aweze kutinga hatua ya robo finali, Young African atinge robo finali, Azam atinge, Singida atinge, ili tuweze kukusanya alama nyingi zaidi, tuweze kulinda ile nafasi nne za kwenda kucheza kimataifa.
Yeah. Yes. Sawa. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo ninaona hilo kwamba kwa Young African kwa safari hii no doubt anakwenda hatua ya robo finali.
Hello. Hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza. Jina langu naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco Bay from Moro, na mimi sina la ziada, nikwambie tu ya kwamba kama viboko vingelikuwa vinafundisha basi punda angekuwa profesa. Waila lika masalam.